Kuna mambo ya wakulima na wafugaji. Kila siku tunasikia kesi, watu wanauana, watu wanapigwa, watu wanafanyaje, wakulima na wafugaji. Lakini machifu mpo, mambo yanatokea kwenye maeneo yenu mpo, watu wanaingia tu wanafanya wanavyotaka mpo. Niwaombe sana machifu wenzangu, tukayasimamie haya. Tunapoachia wakulima na wafugaji wakauana, na mara nyingi wanaoonewa ni wakulima, hii si haki. Si haki, ni haki upande mmoja, lakini si haki upande wa pili. Takupeni mfano ulionipata mimi mwenyewe. Nilikuwa najidai kulimalima mipunga hapa Morogoro, Dutumi kule chini. Kalima mara ya kwanza, pesa yangu yote nikaitia hapo. Basi wakaja watu na ng'ombe zao, mpunga umenawiri hivi. Nimeshasema hapa umaskini bye bye. Dakika 10 nyingi, mpunga wote ukatiwa ng'ombe kama 300 hivi. Wakaula, nikawa na umaskini. Sikuweza kufanya kitu chochote. Watoto wangu wakaniambia, mama, tujaribu tena. Tukalima tena nusu ya ile nilimolima mwanzo. Punga limeanza kuchanua, linavutia na harufu hivi, ng'ombe tena. Tulipokwenda kwenye kesi, mara nikasema hapana. Nikachukua mtendaji wa kijiji, sijui nani, polisi nani, twende. Mfugaji anasema, kwani ng'ombe wangu kala mpunga wapi? Aliingia gala ya nani? Amekula majani tu. Dharau ya namna hiyo. Mtu ameshapoteza nguvu na fedha na jasho. Mfugaji anasimama anasema ng'ombe amekula majani tu, hajaingia ghala kula mpunga wa mtu. Sasa mambo kama haya yakitokea hayaleti amani Tanzania. Niwaombe sana machifu, katika maeneo yetu tukayasimamie hayo. Tukayasimamie hayo. Sasa kuna jambo ambalo waziri amelizungumza na mimi nataka kulitilia mkazo. Kama viongozi wa jamii, machifu, lazima kuwe na mwongozo wa kuwatambua. Wa kuwatambua na kutambua kazi zenu. Hatuwezi kuacha mkafanya tu hivi bila mwongozo, bila ya kutambua kazi zenu. Kama nilivyosema awali, miongozo inayotupa kufanya kazi zetu Tanzania ni Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa niliwaelekeza wizara watengeneze mwongozo na wakimaliza watuletee tuone, serikali tuone na tuuchangie, ambao utawatambua machifu na mambo yao wanayoyafanya katika maeneo yao. Hii italeta udhibiti na kutambuana kwenye kazi zetu kama viongozi wa jamii. Tukienda tu hivi hivi, unaweza ukaenda kwenye wizara ya serikali au taasisi ya serikali ukajitambulisha, mimi chifu nani nani nina shida hii, ukamkuta kakijana tu kakakudharau. Lakini kukiwa na utambulisho, ukisema mimi ni kiongozi wa jamii, natokea jamii fulani, na shida hii na hii na hii kwenye jamii yangu, wale vijana watawapokea vizuri. Kwa hiyo nikutake waziri, ule mwongozo ukamilishwe, tuje tuuangalie na tuone tutakavyofanyia kazi. Waheshimiwa machifu, kwa ujumla niseme serikali inaendelea kutekeleza wajibu wake wa kiserikali